Wamewafanya wanadamu shida zao ndo mtaji, yaani shida zako wewe ndo mtaji wa wachungaji, kwa sababu Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana nini? Hawana maarifa. Waumini wanyonge, waumini waliokata tamaa, waumini waliochoka wamekuwa mtaji wa wachungaji, mtaji wa manabii, na hauwezi kukwepa, hauwezi kukimbia hilo, kwa sababu unataka kuishi, unataka faida, unataka maisha mazuri, itabidi uwe hivyo tu. Lakini kuna namna ya wewe kuishi kwa kusudi la Mungu. Iko njia ya kuishi katika kusudi la Mungu na usiwe mtaji wa mtu. Sikia vizuri, wengi walioshindwa kabisa, wanaoabudu kwa mazoea kanisani, akiona kuna jambo limemlemea, na kwambia wazo la kwanza kabisa ni kwa mganga wa kienyeji. Ni Mkristo wa dini fulani, lakini jambo likimshinda anakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Na kwa bahati mbaya, muda mwingine Mungu anampenda huyu mtu, akienda kwa mganga wa kienyeji jambo linashindikana, ndipo anakuwa na bidii sasa ya kuuliza, nabii gani anaweza kanisaidia? Ni kanisa gani wanaweza kaniombea nikatoka kwenye tatizo? Bwana asifiwe. Na ndipo unaenda kanisa fulani, unaenda kwa nabii fulani, anakwambia kanunue maji yale 40,000, anakwambia kumuona nabii 500,000, kueleza shida yako akutatulie 2 milioni. Kwa tumejikuta wengi tunaabudu kitu tusichokijua. Paulo anasema nilipokuwa nikipita huko na huko nikakuta kuna madhabahu imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Anasema mimi nimewaletea Mungu anayejulikana ambaye ninyi mnamwabudu bila kujua. Nataka mumwabudu mkiwa mnajua sifa zake, uzuri wake, huruma zake, wema wake, hata pendo lake. Mwabudu mkiwa mnajua. Bwana asifiwe. Mwabudu ukiwa unajua. Ukiwa unamjua Mungu vizuri, hautendi dhambi, utajilinda na dhambi. Haunielewi ndio maana usemi amina. Haunielewi ndio maana unaniangalia kwa huruma. Yusufu akiwa utumwani, nimekutana na mchungaji mmoja mjinga, sijui mchungaji anajiita kuhani, eti anabisha, anasema Yusufu hakwenda utumwani kama, hakwenda Misri kama mtumwa, alienda kama kusudi la Mungu ili akasujudiwe Misri. Sasa huyo ndo mchungaji wako mborora kama huyo, utatoboa wewe? Utatoboa mbele ya wachawi? Watu wanaitafuta roho yako, utashinda? Kuna wachungaji sijui, yaani kuna vitu vingine wanahubiri hubiri tu hovyo hovyo. Sikiliza, kuna wachungaji unakuta anasema Biblia inasema Yesu akashuka kuzimu, akanyang'anya funguo, akanyondoka funguo ya nini na nini. Kuna andiko hilo? Kuna mahali Biblia inasema Yesu alishuka kuzimu akanyang'anya funguo? Kuna mahali? Sasa wote tumekuwa kama wajinga fulani hivi, yaani wachungaji wametufanya kama mitaji yao, kwamba usijue unachokiabudu. Unafikiri umekuja kanisani ili uje uzikwe vizuri, waimbe kwaya, wakuombee sala ya mwisho na ibada ya mwisho. Sikia wewe, hatuko hivyo. Biblia inasema Yesu alitabiriwa aje kuwa mfalme. Biblia kwenye kitabu cha Mathayo inasema huyo ataitwa Imanueli, tafsiri yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Sasa kama Mungu yuko pamoja na wewe, wachawi wanapita mlango gani? Mizimu inapita mlango gani? Magonjwa yanapita mlango gani? Maadui wanapita njia gani? Nataka nikwambie leo, kama Yesu yuko na wewe, natangaza uko salama. Hauhitaji chupa ya mafuta. Wamekuuzia mafuta na maji kwa sababu wamekufanya wewe ni mtaji. Hutaki kujua siri za Mungu wa mbinguni. Mungu hakumtuma Yesu kuja kufungua kanisa. Mungu alimtuma Yesu aje kurudisha utawala. Kila anayemwamini katika roho na kweli anaweza, anaweza, anaweza. Sio wachungaji peke yake, hata wewe unaweza. Mwimba kwaya unaweza, mashemasi wanaweza, wazee wa kanisa.
Wanaweza hata wewe unahisi umesahauliwa kwenye kitabu cha kanisa, mbinguni jina lako lipo. Unaweza kama ukikubali na kutii, unaweza. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nataka niseme hakuna mahali Biblia inasema Yesu alishuka kuzimu akamnyang'anya funguo shetani. Hizo funguo shetani aliondokaje nazo mbinguni? Wakati Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo sura 12 Biblia inasema Ibilisi na malaika zake walipozipiga hawakuweza kushinda, walipigwa, walishushwa kuzimu, wakafungwa huko. Mtu aliye kifungoni anakuaje na uwezo wa kuondoka na funguo za mbinguni? Mtu aliyeshinda vita anawezaje kumiliki funguo za mbinguni wakati kilichokuwa kinapiganiwa ni utawala wa mbinguni? Yaani Ibilisi aliamua kuzipiga na Mungu ili awe mtawala mbinguni, awe badala ya Mungu. Mungu akasema hakuna wafalme wawili mbinguni, anayetawala mbinguni ni mimi peke yangu. Alipopigwa akashushwa duniani. Sasa hizo funguo wachungaji mnasoma wapi? Hilo andiko liko wapi? Haya mahubiri mnayokuta wapi? Na ndio maana wachungaji wameacha kuhubiri Injili, watu wamjue Yesu na kazi zake, wamjue kusudi lake. Wanahubiri watu. Kuna mtu ananielewa? Wanachokihubiri ni kukufanya wewe uwage mteja wake kila siku. Hawawezi wakafanya kile ambacho Yesu aliwaambia katika Mathayo 28. Anasema nendeni duniani mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu. Sasa unachofundishwa, haufundishwi kuwa mwanafunzi wa Yesu, unafundishwa ukasubiri kwenda mbinguni, unasubiri, unafundishwa kujitakasa, unafundishwa, unaambiwa mbinguni kuna kiti cha enzi, roho yako ipo na hazina yako ipo. Hawakufundishi kumjua Yesu Kristo. Yesu alisema nendeni ulimwenguni kote, nendeni kila kila mahali, mkawafundisha watu wamjue Mungu na mimi, wajifunze. Lakini ukiambiwa omba, huwezi ukaomba. Ukiambiwa Yesu alikuja kufanya nini, hujui Yesu alikuja kufanya nini. Wewe unaongea ongea tu kanisani, unahisi wewe ni mwimba kwaya, unahisi wewe ni mwimba sifa, unahisi wewe ni praise team, unahisi wewe upo kanisani uwe shemasi, wakikutoa ushemasi unalia. Unahisi wewe ni mzee wa kanisa kanisani, wakikutoa mzee wa kanisa unalia. Sio hiyo sababu iliyomfanya Yesu afe msalabani, sio hiyo sababu iliyomfanya Yesu atoke mbinguni, sio hiyo sababu wajinga nyie. Sababu ya Yesu kuja akurudishia ufalme, utawale vitu vyote duniani, usiwe kibarua wa mtu, usiwe mtumwa wa mtu. Na mimi nipo kuthibitisha, unayenielewa peke yake, chukua ufalme. Unayekubali peke yake, chukua utawala. Unayekubali peke yake, pokea akili ya kutawala, pokea akili ya kuishi kifalme, pokea akili ya kumiliki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangu sasa, tangu sasa, Paulo anasema mtu asinihangaishe, nimeamua kuchukua chapa za Yesu Kristo mwilini mwangu. Chapa za Yesu ni nini? Chapa za Yesu ni mfalme. Chapa za Yesu ni mtoto wa Jehova. Chapa za Yesu ni kumiliki na kutawala. Chapa za Yesu sio kutawaliwa, sio kuwa kibarua wa mtu. Chapa za Yesu ni kuwa kichwa wala sio mkia. Biblia inasema Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura, akafanya nini? Akatawale. Can you tell me? Unatawala nini wewe? Unachotawala wewe nini? Hata kuku tu kufuga huwezi. Hata visimbilisi ambavyo haviumwi, havina ugonjwa wote, havihitaji dawa, hujafuga hata kimoja.
Wenzio wameamua kufuga mpaka nyoka. Nyoka ni adui wa binadamu, lakini wanajielewa, wanajiamini, wameamua kuzipa dawa, wanazifuga na zenyewe. Wanasifiwe. Naongea na watu. Hebu nataka ujitambue, uwe mtu anayejielewa. Unaposoma kijana, soma ukiwa na akili timamu. Sekondari ipo kukutoa ujinga, sawa, lakini mimi nipo kukwambia ukimaliza kutoa ujinga, njoo uje kutawala kwa jina la Yesu. Usiende kusoma ukawe mwalimu, ukaajiriwe mahali, ukawe nesi mahali. Njoo usome ukajiajiri mwenyewe, uwe mkurugenzi wa hospitali, uwe mkurugenzi wa shule, uwe mkurugenzi wa kampuni fulani. Hivyo ndivyo natangaza kwa jina la Yesu, hivyo ndivyo natabiri kwa jina la Yesu. Funguo zilikuwa mbinguni. Hata malaika, kusoma kitabu cha Ufunuo inasema kuna malaika akapiga baragumu, na huyo malaika alipopiga baragumu akatoka mwana wa Adamu akiwa ameshika funguo za kaburi na kifo, akafungua shimo, wakatoka nzige. Niko hapa kukuaminisha wewe sio maskini, wewe sio fukara, wewe sio mtu wa kurogwa, wewe sio mtu wa kuchezewa. Unachezewa shuleni, unachezewa kazini, unachezewa darasani, unachezewa sokoni, unachezewa dukani, unachezewa ofisini, yani kila mahali unachezewa, mpaka mashambani unachezewa. Nataka nikwambie, jitambue, fika mahali ujipige kifua, useme mimi ni uzao wa Jehova, mtu wa sura ya Mungu, aliye mfano wa Bwana. Hakuna mchawi kukanyaga. Wengi mnaweka Biblia kisogoni mkidhani mtakuwa salama. Haya ni makaratasi peke yake, hayana kitu chochote. Yesu akasema neno langu likae kwa wingi ndani yenu, nami nitakuwa ndani yenu na ninyi mtakuwa ndani yangu. Maneno yangu yakikaa ndani yenu, mnaweza mkaomba lolote. Badilisha imani, badilisha mtazamo, badilisha ibada. Anza kutafuta kufanana na Yesu, anza kutafuta kufanana na Mungu. Ile kufanana na Mungu Adamu alipoteza, ndipo Mungu akasema nitamtuma mwana wangu wa pekee ili niwarudishie sura walioipoteza, walioibia. Yesu anasema mwana wa Adamu alikuja kuchukua, kukiokoa na kutafuta kilichopotea. Kitu gani kilipotea? Sura yako ilipotea, sura ya Mungu ilipotea, mfano wa Mungu ulipotea. Yesu amekuja ili akurudishie sura, akurudishie mfano wa Mungu, uendelee kutawala. Kama unanielewa, anza kutawala. Kama unanielewa, anza kumiliki. Kama unanielewa, anza kufanikiwa. Kama unanielewa, anza kuishi kama Bwana. Kama unanielewa, upone ugonjwa, upone umaskini, upone kuwa mtumwa. Kama unanielewa, kataa kuwa mtumwa, kataa kuishi na magonjwa. Kama unanielewa, kataa kuishi na laana. Unanielewa? Sema amen. Sikia nikwambie, tangu Adamu alipoharibu, Mungu aliendelea kutuma manabii, kutuma watumishi wake ili wamrudishe mwanadamu kwenye utawala, wamrudishe mwanadamu kwenye kusudi la Mungu. Mungu anang'ang'ana na hii dunia ili akurudishe kwenye kusudi lake, utawale. Kila unayelitaja jina la Bwana usilitaje bure bila sababu. Ndipo Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na hawache uovu. Usilitaje bure jina la Bwana. Kama alikusaidii, kama alikubadilishi, kama alikuponyi, kama halikuhurumii, kama halikuokoi, kama halikumilikishi chochote, bado unaishi kimaskini, bado unalala na njaa, bado unavaa mitumba, badilika kwa jina la Yesu. Kama bado unalima vibarua vya watu mashamba, unatoka Umalila, unatoka Ileje, unatoka Chunya, unatoka Sumbawanga kwenu, unakuja mjini. Huku mjini unakuja na jembe, unataka kulima lami, unataka kulima kitu gani? Bado unachukuliwa, unapelekwa kwenye mashamba Chunya, unapelekwa kwenye mashamba.
Sema amina, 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 amina. Natangaza kwa jina la Yesu, unayenielewa peke yake, nenda ukafanikiwe, nenda ukainuliwe, nenda ukastawi, nenda ukakataa utumwa, nenda usio mateka, nenda usio kibarua wa mtu, nenda usio mgonjwa, nenda ukatawale pamoja na Bwana. Unayenielewa sema amen. Bwana asifiwe. Unatoka na majembe Ileje, umeacha mashamba kwenu ya ulisi, unakuja kulima mashamba ya kibarua. Unaacha utajiri kwenu, unakuja kulima kibarua. Naona sasa unanena kwa lugha, rikapashekeseke rapapapapa, toka wewe, tuondolee ujinga hapa. Bwana asifiwe. Mungu hayuko hivyo, unajidanganya mwenyewe. Bwana asifiwe. Unajidanganya mwenyewe. Anza kupambana kuanzia leo, kutoka kwenye hiyo hali, kutoka kwenye hivyo vibarua, anza kupambana kuanzia leo. Kuna kazi za heshima, angalau watu ukifanya kazi unasema kweli. Unatoka na jembe Chunya, unakuja kulima vibarua mjini. Yaani umeacha mashamba kwenu Chunya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hamuelewi ninachoongea. Ninasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Kote kuna baraka zako. Sasa wewe unaacha baraka mashambani, unakuja mjini kwenye vibarua. Haya, na mwingine mjinga kabisa wa mwisho anatoka mjini kwenye hela, kwenye biashara, kwenye kuishi kwa kutumia akili, anaenda vijijini kulima vibarua. Msimu wa kulima vibarua ukiisha, anarudi mjini. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ninatoka sasa, ninatoka kwenye hiyo hali, ninatoka kwenye utumwa, ninatoka kwenye hicho kifungo, ninatoka kwenye hiyo gereza kwa jina la Yesu, ninatoka kama Bwana isivyo. Sema na miliki cha kwangu, na miliki neema yangu kama Bwana isivyo, ninarudishiwa sura yangu, mfano wa Mungu. Amen. Simama juu mahali ulipo. Hatuwezi tukawa tunasema ubarikiwe, tunabariki hewa. Mtu tunayembariki hajielewi. Mtu tunayembariki hajui kwa nini yupo kanisani, hajui kwa nini ameokoka. Haujawa kanisani uje kufanya ibada ya kusubiri mwisho wa kuja kwa Yesu Kristo, kuja kusubiri mwisho wa dunia. Hapana, upo hapa ili ufundishwe. Hapa tunaita chuo cha manabii. Sema amina. Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Wewe mwenyewe ndio afya mbovu. Utamwekea nani sasa? Utamwekea nani wewe mwenyewe afya mbovu? Alafu nakazana kila mtu ubarikiwe na Mungu, ubarikiwe na Mungu. Wakati jioni yenyewe hujui utakula nini. Unawabariki watu, wewe mwenyewe hujui utakula nini. Ubarikiwe na Mungu. Unazo baraka za kutubariki wewe. Wewe mwenyewe upone. Uone kiatu kimepinda. I'm so serious, my friend.
Amina.
I tell you the truth, I'm not joking.
Yes.
Just step forward.
Amina.
Toka ulipo. Hebu nenda hatua inayofuata. Bwana asifiwe.